Kwa sasa tunakwenda katika kaunti ya Nyeri kwake Martin Munene, anatupasha mengi kuhusu maofisa wa KWS ambao wameweza kumnasa Duma. Duma ni katika mojawapo ya jamii ya chui ambaye alikuwa akisumbua wananchi katika sehemu hiyo. Martin, naona umejihami kabisa na baridi ya Nyeri, umevaa masweta na kila kitu.
Naam, asante sana Swale, na kama ulivyosema basi eneo hili la Nyeri baridi ni kama imezidi kuliko kawaida, lakini mahali ambapo niko ni katika shule ya upili ya wasichana ya Graceland. Na kuna tukio ambalo limetokea hapa. Kama unavyoona nyuma yangu Swale, kuna mnyama ambaye yuko hapa, na naarifiwa kwamba mnyama huyu aliweza kuingia katika shule hii siku kadha zilizopita, na hapo viongozi katika shule hii wakaweza kuwaita KWS ambao waliweza kuleta mtego huu na baadaye wakaweza kumnasa mnyama huyu, na sasa wanangoja ama wakuu wa shule hii wanangoja KWS ama maafisa kutoka kitengo hicho waweze kukuja kufika na kumchukua. Na tuzungumze tu kwa kifupi sana na mwalimu mkuu wa shule hii aweze kutueleza masaibu yao yamekuwa yapi kutokana na mnyama huyu. Labda utueleze unaitwa nani na utueleze haswa ni nini kimekuwa kikiendelea katika shule hii haswa kuhusu mnyama huyu.
Naitwa Purity Kithinji, mimi ndiye mwalimu mkuu katika shule hii. Na mnamo siku ya Alhamisi huyu chui alikuja usiku kama saa 10 hivi asubuhi. Halafu bawabu ambaye alikuwa katika ulinzi siku hiyo alipokuja kuangalia mbuzi akampata anakula mbuzi. Kwa hivyo aliweza kutupigia simu siku huo na kutuambia kuwa yale yaliyokuwa yamefanyika. Kwa hivyo alipokuwa anajaribu kumfukuza aliweza kutoroka. Hata hivyo siku iliyofuata, siku ya Ijumaa, tuliweza kuja na tukaona mbuzi 13 walikuwa wameuawa. Ndio.
Na labda baadaye mlifanya nini na nini kiliendelea baadaye?
Asubuhi hiyo ya Ijumaa tuliweza kuwapigia maafisa wa KWS, tukawaelezea kuhusiana na yale maafa ambayo tulikuwa tumeyapata usiku huo, na wakaahidi kuwa wangekuja kumnasa mnyama mwenyewe. Kwa hivyo walisema wangekuja baadaye siku ya Ijumaa, ijapokuwa hawakuweza kuja siku hiyo, lakini siku ya Jumamosi walikuja asubuhi wakaweka mtego huo, na baadaye tunashukuru sana mnyama mwenyewe ameweza kunaswa.
Na labda shughuli za masomo zimekuwa zikiendelea kama kawaida ama vipi?
Tulipojua kuwa kuna mnyama kama huyu ambaye anazurura, tuna bawabu watatu ambao huwa wanalinda wanafunzi usiku. Kwa hivyo pia hapa juu kidogo ukitoka nje ya lango kuna askari wa AP ambao tuliwaeleza, na walikuwa wanalinda sana wanafunzi, hata ingawa tulikuwa tumeambia wanafunzi, manake tulijua tunaweza kuwatia woga, tukaona alikuwa suala la busara sana kuwaeleza. Kwa hivyo shughuli za masomo hazijasitishwa kwa njia yoyote, tumekuwa tukiendelea vizuri na tulikuwa tunatarajia kuwa mnyama mwenyewe atakuja kunaswa baadaye.
Naam, asante. Huyu amekuwa ni mwalimu mkuu kutoka shule hii, na mahali ambapo nimesimama Swale, naweza kuona maafisa wa KWS wameweza kufika mahala hapa ili waweze kukabiliana na mnyama huyu ili waweze kumuondoa. Kama ulivyosikia basi tunaarifiwa kwamba masomo yamekuwa yakiendelea kama kawaida, lakini mbali na hayo wanafunzi wamekuwa na hofu kutokana na kuwepo kwa mnyama huyu, na sasa wanasubiri tu wakitarajia kwamba swala hili litaweza kutatuliwa ili waweze kurejea kwa hali yao ya kila siku. Narejesha kwako studio kutoka kaunti ya Nyeri. Jina langu ni Martin Munene.
Na Martin Munene kutoka kaunti ya Nyeri anasema baridi kule imezidi kabisa kutoka mlima Kenya, kama ilivyo kwamba sio kawaida. Duma yule ameweza kunaswa katika shule hiyo ya upili baada ya kwamba ameweza kula mbuzi 13 mnamo siku ya Ijumaa.